Ni bora ukaishi kimaskini ukiwa kwenye bajeti yako kuliko kuishi maisha ya kifahari ukiwa kwenye madeni.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unia, niulize mimi nikueleze yaliyonikuta. Unataka nikuthibitishie hilo? Tulia hapo hapo. Si unajua msimu wa sikukuu, tena siku ya mkesha wa mwaka mpya, we hakuna anayetaka kukaa kinyonge. Yaani mwaka mzima niishi nikiteseka, hadi mwaka unaisha, siku ya mwisho kuamkia mwaka mpya nayo nihangaike? Hapana. Asubuhi na mapema nipo gereji, maeneo yangu ya kazi, na kwa kuwa nimechelewa, namkuta mwenye gari ananisubiri toka jana. Tulikuwa tunafungua injini na kuirekebisha ikashindikana, na kwa kuwa muda ulienda, hivyo mwenye gari akasema asubuhi na mapema tuwai, mwaka mpya anataka kuenjoy wakiwa na bebe wake wafurahi. Asubuhi mimi nikachelewa, nikakuta vijana wangu wameshafika na tayari wameshaifungua injini, hivyo nikapata kiteteo kwamba nimeenda kuangalia spana nimeikosa, sasa twende tukaangalie injini. Tukaondoka na mwenye gari ndindi mpaka kwenye duka la Toyota, tukachukua injini ya gari Toyota Mark X mpyalu. Kaona watu wako serious, hawataki mchezo na mwaka mpya. Tukachukua engine tukarudi garage. Akaniambia saa ngapi? Nikamwambia mwanangu saa 9 njoo. Tukaingia uvunguni pale. Ruka na spana, ruka na spana, ruka na spana, kufika saa 8 niko hoi, nimechoka taabani, nimepumzika, mgongo ufanyi kazi. Nikaona huu mwaka mpya kama ndio unakuwa hivi, basi leo na mimi kwenye mkesha inabidi nitambe, nisikae kinyonge. Nikachukua utulivu kwanza kujiegesha, kazi ya watu imeisha, na msubiri mwenye gari. Kukaa kidogo akafika. Oya vipi Tik Boy? Kama kawa uhakika, vipi gari tayari? Mwanangu safi. Alafu akaniuliza kuna kitu kinagonga navyokata kona kwenye steering, nini hicho? Nikamwambia hiyo shida itakuwa CV joint bro. Umenichekia? Nikamwambia ndiyo, inabidi tubadilishe tu change. Vipi ina madhara? Nikamwambia ina madhara bro, unaweza ukakata kona kwenye kona CV joint ikagonga kona ikagoma, ukaenda kuvamia migomba. Akaniambia he, hii hatari, mbona nimechacha sasa mwanangu, sina hela. Nikamwambia blaza, hiyo hatari bwana. Kuna mchumba mmoja akashuka, huyo mamilo sasa, ambaye mjomba alikuwa anataka fly naye siku ya mwaka mpya, alikuwa kwenye gari kumbe kavunga, akashuka. Bebi wangu we, utakuja kufa alafu niache mimi mpweke, kwa nini unahangaika wakati mimi nipo? Yule mamilo akaniangalia tena akaniambia, fundi, matengenezo yote inagharimu shingapi? Nikamuelekeza inagharimu 250,000 na ufundi ni 20,000. Akaniambia sawa. Akaingia kwenye gari akatoka na 270,000 akanikabidhi. Akaniambia saa ngapi itakuwa sawa? Nikamwambia aje saa 10:30. Saa 10:30 akasema bebi wangu atakuwa anaangalia mpira. Akamwangalia mwenye gari seti yani. Yule mwenye gari akasema bebi, ndio maana kupendeaga, yaani mimi nikiwa sipo kama nipo vile. Yes mpenzi wangu, tutakuwa tunaangalia mpira, kwa hiyo tutakuja saa 12. Wakaondoka pale pale, mimi nikafungua miguu ile, nikafunga CV joint pale safi. Sasa wakati nafunga ile CV joint inaingia message kwenye simu, nachukua simu naangalia, nakuta mke wa mtu sumu, nagundua ui, sasa leo amejileta mtu wa kula naye bata. Kumcheki, halo vipi? Ananiambia safi kama kawaida, mume wangu amesafiri ameenda Sumbawanga, kurudi mpaka wiki ijayo. Nikasema yes, deal done. Nikamwambia usiwaze, baadaye jioni nakucheki. Nikaondoka. Kuna nati nilikosa, ikabidi niende kufuata ili nije kumalizia kufunga CV joint za watu. Niko njiani sasa, nikawaza ngoja nimpigie mwenye gari nimpige sound. Nikampigia mwenye gari akapokea. Halo vipi? Safi da mwanangu, nimekuja dukani kucheki CV joint nimezikosa. Akaniambia kwa hiyo vipi nije nichukue gari afu kesho leo kuja kumalizia? Nikamwambia da, wewe hata usije. Gari lenyewe nimeshafungua miguu, wewe tutakutana kesho. Akaniambia saa ngapi kesho nije? Nikamwambia mwanangu wewe kwa vile kesho mwaka mpya sitaki nikupishanishe. Saa 3, saa 4 kamili wewe umefika ofisini, gari lako litakuwa tayari. Akaniambia poa. Mwenyewe kufika dukani, nikachukua nati, nikarudi garage, nikafunga zile nati, nikaingia maskani, nikaenda nikapiga maji chapchapu, nikaenda nikawasha ndinga, nikamfuata kwanza mke wa mtu sumu. Nikamchukua kwenye gari, akaniambia, "Ha, baby leo umekuja na gari?" Nikamwambia wewe tulia. Mjini hapa akili kidogo, ujinga mwingi, alafu plani kibao. Twende tukale bata mamilo. Nikamchukua mke wa mtu sumu, tukapanda kwenye ndinga ili tuende zetu nyumbani. Sijafika hata mlangoni, simu ya mke wa mtu sumu inapigwa. Kuangalia nani? Mume wake. Saa ngapi? Saa 6 usiku. Nikaona ehe, hii balaa. Akaniuliza nifanyaje? Nikamwambia pokea. Namwambia nini? Nikamwambia mwambie umelala. Akaniambia sawa. Akapokea. Halo mume wangu. Mke wangu, kipenzi cha roho yangu.
Wapi my sweetie? Niko nyumbani mume wangu nimelala. Acha masiala mama Huseni bwana, mimi utani na wewe nimeshakataa. Uko wapi kipenzi changu? Kweli mume wangu niko nyumbani afu nimechoka mwenzio, niache nilale. Mama Huseni usinifanye mimi mpuuzi. Uko wapi? Niko serious. Ndo anashtuka sasa. Kumbe hii ngoma kweli iko serious. Hatujaingia hata ndani. Inabidi turudi kwenye gari nimrudishe mke wa mtu kwao. Ndo nagundua kweli mke wa mtu sumu. Kwa muda huo ilibidi nitafute maziwa yanapatikana wapi? Huko kwa mume wake ni kuyapeleka tu hayo masumu. Hakuna kupoteza muda, tunawasha gari tunaondoka. Baba Huseni naye nyumbani kimenuka, hapakaliki, ni amenuna hatari. Anaondoka kwa hasira kwenda kuliweka gari lake parking. Njiani sasa mimi ngi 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 nafukuzana kwenda kumwaisha mke wa mtu sumu, namkosa yule mamilo mke wa mwenye gari. Zilikuwa mkesha bwana wa mwaka mpya, watu ndo wanaenda kulala. Ikabidi nimkwepe kwanza yule mke wa mwenye gari. Ile namkwepa, inatokea semi huko sijui na wai wapi, inafunga breki na nirudisha kwenye njia. Ile natua kushoto na maki sasa ile wange la ajali inakuja kutoa macho. Ndo nasikia huko nje bwana, si gari langu hili. Jamani, Tik Boy amenifanyia nini gari langu? Kuangalia kushoto lile mwenye semi anayekuja bwana ni mume wa mke wa mtu sumu. Nikaona uwi, huu mwaka nimeuanza vizuri na maisha ya kifahari. Ikabidi nizimie hapo hapo. Imeisha hiyo.
Hello.